Unajua waandishi, mimi lazima niseme, tukitaka kufanikiwa kwanza lazima tuseme ukweli. Tuachane na hizi propaganda. Shida tunaishi katika propaganda na ndio maana tunaferi. Medali, watu wanazungumza Yanga wamekosa kombe lakini wamechukua medali. Medali zinafaidika nini na klabu? Medali zinaingiaje ndani ya timu? Na ule msemo unasema aishi mpaka aishe, sasa imefanyaje? Imekwisha. Bingwa wa shirikisho Afrika amepatikana, maana yake unazungumzia USM Algeria. Nilikuwa makini jana kufuatilia mchezo kwa maana kwamba ni fainali, kila mmoja ana haki, mwana mpira, mwana football kufuatilia. Kimsingi nimefuatilia kwa makini, nimeshuhudia kwamba fainali ilikuwa nzuri, fainali ilikuwa ya ushindani wa hali ya juu na fainali ilikuwa na technical nyingi, lakini mwisho ya yote kocha wa USM Algeria amefanikiwa na ndio maana timu yake imefanikiwa kuondoka na ubingwa wa shirikisho barani Afrika.
Mchezo kwa ujumla ulionaje, labda kwa jinsi ambavyo walivyocheza Yanga na USM Alger? Ni timu ambazo viwango vinalandana ama kuna mtu ambaye alimezwa hivi?
Nafikiri mchezo wa jana taaluma ndio iliamua, ufundi ndio uliamua zaidi kuliko kitu kingine chochote. Naamini kwamba Yanga mwalimu wao alikuwa na plan kuhakikisha kwamba lazima apate magoli ili aweze kufanikiwa katika ile mechi. Kwa hiyo mwalimu wa USM Algeria yeye kitu ambacho alichokuwa anakiangalia zaidi namna ambavyo anaweza akachukua ubingwa katika yale mashindano. Kwa hiyo kila mmoja aliingia na mentality yake katika kichwa chake. Kwa hiyo mwalimu wa Algeria yeye alihakikisha kwamba nataka ubingwa na amefanikiwa. Na ndio maana ukiangalia watu wengi, nimeangalia leo asubuhi kupitia comment zao, wanasema kwamba Yanga ilikuwa vizuri, Yanga imecheza vizuri sana. Kweli kwamba Yanga ilionekana imecheza vizuri. Lakini kwa sababu gani Yanga inaonekana kwamba ilicheza vizuri? Kwa sababu technique ambayo aliyetumia mwalimu wa USM Algeria ililazimika Yanga lazima aonekane kucheza vizuri. Plani ya kwanza mwalimu ya USM Algeria aliyoingia nayo uwanjani ni kuwapa Yanga nafasi kubwa ya kucheza. Kuwapa Yanga nafasi kubwa ya kucheza. Na ndio maana muda mwingi Yanga alikuwa anacheza, lakini katikati nenda kapiga mahesabu kwenye 90 minutes, dakika zile 90, Yanga ye namna ambavyo game walivyo control walikuwa hatari sana kwa USM Algeria. Huwezi kukuta kwamba Yanga walikuwa hatari sana kwa USM Algeria. Ndani ya dakika 90 kwa kuangalia mimi kwangu, Yanga walipiga mashuti 7. Katika mashuti 7, mashuti matatu ndio walilenga goli. Mashuti manne hakulenga goli. Maana yake mtu huyu hakuwa na nafasi ya kwenda kuwashambulia sana, japokuwa alikuwa na nafasi ya kufanyaje, ya kucheza. Wataalamu wanasema kwamba mwalimu wa USM Algeria aliamua kuwapa Yanga wacheze kwenye eneo lao. Kwa hiyo lazima niseme fainali ilikuwa nzuri, fainali ilikuwa ya ushindani, lakini mwisho wa siku USM Algeria ndio wamekuwa mabingwa Afrika. Kwa hiyo lazima nichukue nafasi hii kuwapongeza kwa ubingwa ambao waliochukua. Lakini watu watajiuliza kwa nini nawapongeza sana USM Algeria? USM Algeria wako ndani ya Afrika. Na siku zote huwa wanasema, hata mwimbo wetu wa taifa wanasema Mungu ibariki Afrika. Kwa hiyo waliochukua ubingwa jana ni Waafrika wenzetu. Kwa hiyo tuna haki ya kuwapongeza.
Sawa, wakati wanasema wimbo wa taifa wanasema Mungu ibariki Afrika, mwishoni baadaye wakasema Mungu ibariki Tanzania. Watanzania pekee ambao walikuwa wawakilishi kwenye michuano hili ni Young African. Kama shabiki wa Simba kumlazi, kama Mtanzania, neno gani unaweza ukawapa Yanga? Wanastahiki pongezi kwa hiki ambacho wamekipata. Wamekosa kombe lakini wana medali.
Unajua waandishi, mimi lazima niseme, tukitaka kufanikiwa kwanza lazima tuseme ukweli. Tuachane na hizi propaganda. Shida tunaishi katika propaganda na ndio maana tunaferi. Medali, watu wanazungumza Yanga wamekosa kombe lakini wamechukua medali. Medali zinafaidika nini na klabu? Medali zinaingiaje ndani ya timu? Medali inakuwa mali ya mchezaji. Maana yake leo mchezaji wa Dar es Salaam Young Africans amevaa medali jana, kesho kutwa akiamua kusajili timu nyingine ile medali anawachia Yanga. Kuna mahusiano gani kati ya medali ya mchezaji na klabu? Mafanikio ya klabu kuhakikisha timu inachukua ubingwa. Hawa ndivyo walivyokuwa wanasema. Lakini leo kuna misemo imebadilika, wanasema eti Yanga wamepata mafanikio kwa sababu Yanga wamevaa medali. Sio, unaelewa brother? Medali tulianza kuvaa sisi na sisi tukasema, lakini ikaonekana medali si chochote si lolote. Leo inakuwaje sifa ziende kwa Yanga eti kwa sababu tu wamevaa medali? Medali waliovaa ni ya Msheri, medali aliyepata ni Adiara, medali aliyopata ni huyu nani Udi Juma, medali aliyopata Mzize, medali sio ya Yanga.
Kwa hiyo kwamba leo ukiniambia eti Yanga wamevaa medali, wachezaji wa Yanga ndio wamepata medali, medali za wachezaji wa Yanga, Yanga wanafaidika na nini katika hilo? Kwa hiyo niwaambie tu, tusitafute namna ya kuwatengeneza psychology Dar es Salaam Young Africans. Lazima tuwaambie kwamba Yanga wamekwenda kukosa ubingwa wa shirikisho, na ubingwa ambao watakuja miaka 15 ijayo hawatopata tena nafasi ya kupata kama waliopata mwaka huu. Braza, jaribu kuweka huo ushahidi. Bahati haiji mara mbili, bahati inakuja mara moja alafu inapotea. Hiki ambacho Dar es Salaam Young Africans walikifanya, sisi tulikifanya 1993. Hebu jiulize, 90 93 tunafanya, hatukufanya tena mpaka 2017 18. Maana yake ile fluke nilikuwa naizungumzia ndio hii ambayo imefanyaje? Imetokea. Na leo hii Yanga wenyewe wameanza kukiri na kunikubalia yale ambayo niliyozungumza. Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni laki yake nipeni haki yangu watu wa Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu nazungumza ukweli. Nilisema kwamba hii ni gift tu kutoka kwa Mungu, Yanga wameipata. Hii ni zawadi ambayo Yanga imewapitia, wakawa wamekataa. Leo wanasema tutaendelea kufanya sherehe kwa sababu tumevuka haya, alikuwa si malengo yetu. Sherehe tutavaa. Malengo yao yalikuwa nini?
Malengo yao mwanzoni ilikuwa makundi, wakafika robo, wakafika nusu finali na wakatamani tena wachukue kombe.
Kwa hiyo maana yangu target ya Yanga ilikuwa ni kufika group stage, aidha klabu bingwa au shirikisho. Maana yake huku kwingine kote kulikuja kwa njia ya ofa, kulikuja kwa njia ya fluke kwenye football. Sio vizuri. Leo watu wa Yanga washakuwa wanakubaliana na mimi, wanasema tutaendelea kufanya sherehe kwa sababu hatua tuliofikia kubwa. Maana yake hawakuwa na malengo katika hatua ambayo waliofanyaje, waliofikia.
Kwa hiyo Kisugu, kama Mtanzania huwezi kutoa neno la hongera kwa hatua ambayo Yanga wamefikia. Mara ya kwanza wameshiriki, wameishia fainali, wamekosa kombe lakini wamevaa medani. Wewe huwezi kutoa neno lolote la hongera?
Hilo siwezi. Siwezi na sitaweza. Niwe mkweli, sio mnafiki. Kwa sababu sisi tuliofanya, nani alitupongeza? Sio umeelewa vizuri? Alafu kwa nini sasa hivi unahubiriwa sana uzalendo kwenye nchi kwa sababu tu Yanga kachukua medali? Huu uzalendo umekuja sasa. Huku kupongezana kumekuja sasa hivi. Hawa kuna vitu vibaya wamevifanya sana kwenye football ya nchi hii. Kuna mambo ya ajabu yamefanyika kwenye football ya nchi hii, wamefanya Dar es Salaam Young Africa pamoja na uongozi wao. Leo kuna zuri gani wamefanya ambalo sisi watu wa Simba tutakaa tutaambia Yanga hongereni? Mi kwangu niseme tu, nisiwe mnafiki, sitaweza kufanya. Wanapenda kusema katu abadan bin Jalali ikram, kwangu sitaweza kufanya kwa sababu haya uniyofanya sisi tumeshayafanya. Lakini wana wema gani sisi kuwapongeza? Wana lipi ambalo walolifanya limekuwa la ajabu ambalo sisi hatujalifanya linatupelekea sisi kuwapongeza? Hivi mwandishi, unaweza kunisaidia? Medali tulianza kuvaa sisi. Anavaa Mohamed Mwameja goalkeeper, anavaa Kasongo Asumani fullback, anavaa Rashid Abdalla siku ile alicheza fullback ya kushoto, alivaa Mustafa Oza, alikwenda kuvaa George Mageli Masatu, alivaa Hussein Amani Masha, alivaa George Lucas Gaza, alivaa mtu mmoja anamuita Rafael Paul, alivaa mtu mmoja anaitwa Bojagla Marotasoma, alivaa mtu mmoja anaitwa Edward Chumila, alivaa mtu mmoja anaitwa Damien Kimti. Brother, hawa wote walivaa medali kabla hawa wasemaji walopwalopo hawajazaliwa katika nchi, hawajafika. Sisi haya tumeshafanya. Na sasa nikwambie, kuna vitu vya kuchokoza, lakini msimguse Mungu. Yanga iliyowakutia hii ni laana. Yanga walichokutana nacho jana, walichokutana nacho katika mechi hii ambayo toka wanakutana na SM Algeria hapa Dar es Salaam, wanakwenda kukutana na SM Algeria kule Algeria. Hichi kilichotokea ni laana.
Laana inafundishwa nini?
Siku zote ukitengeneza dhambi ya ubaguzi huwezi kufanikiwa katika jambo lolote katika maisha. Soma Taurati, soma Injili, soma Zaburi, soma Qur'an. Yanga wametengeneza dhambi ya ubaguzi. Walianza taifa na SM Algeria, wamekwenda kuhukumiwa Algeria. Na laiti kama usingekosa kutengeneza dhambi ya ubaguzi, Yanga walitakiwa wapate mafanikio katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Nisikilize vizuri na unielewe. Na ili kwa ushahidi, ingia kwenye akaunti ya Haji Manara. Jiulize kwa nini Haji Manara anaweka ndege mbele ndege, anashika panga alafu anawaambia tokezeni waandishi ni mkate mtu. Ana maana gani? Kwa nini mama anatoa ndege vizuri kwa nia njema ya kuona wanayanga wanakwenda wafanya biashara Algeria? Kwa nini?
Au wewe una habari wanafanya biashara wamekwenda Algeria?
Biashara ipo wapi? Watu sio wameenda kuchukua taarifa za michezo.
Braza, nenda karudie katika picha ambazo Yanga wako Algeria. Asilimia 99.9 waliosafiri ni wafanya biashara. Na majina ukitaka niwatajie. Wameachwa wanayanga asili, wameachwa wanayanga wapambanaji, ikaingia dhambi ya ubaguzi. Unategemea dhambi ya ubaguzi Mungu anakulipa neema?
Kwa unahisi hii ndio huenda kama ndo sababu ya Yanga kupata matokeo kama haya?
Ni kweli, na sababu ndio hiyo. Mungu hawezi kukuacha salama katika swala la ubaguzi braza. Kuna watu wameambiwa mpaka watoe pesa dola 150 mpaka dola 200 ndio wasafiri.
Kisugu, shahidi unao?
Kabisa. Sizungumzi vitu mimi vya kuokota. Na namwambia Haji Manara, kawaida ya kuchukua na kutaka kunijibu ninapotengeneza hoja za msingi, atafute majibu ya msingi yenye kukamilika. Asije lopwa lopwa, mimi silopoki. Na naijua unapozungumza Dar es Salaam Africans unaizungumza timu kubwa. Unaizungumza timu na watu wakubwa. Wamekwenda kuchukua wafanya biashara, wamepeleka Algeria, wameacha wanayanga wapambanaji. Na ndio maana nilisema na nitaendelea kusema, wanayanga wa kwanza ambao walioachwa hapa kabla ya safari, kwa sababu safari ile watu walianza kubaguliwa kabla ya mchezo wa USM Algeria hapa bado hujachezwa. Si umeelewa vizuri? Wamekasirika na kinyongo ndani ya mioyo yao. Leo matokeo yake ndo haya. Wanakuja na medali, sasa wakapokewa na medali blaza. Medali inapokewa, medali
Saa 3 wanaenda kuwapokea, saa 3 za usiku airport pale. Mashabiki wa Yanga kupitia Haji Sunday Manara mwenyewe amesema tunakwenda kuwapokea mashujaa wetu, wamekosa kuchukua kombe lakini wamevaa medali, wana haki ya kupokewa.
Mjomba, swala la ushujaa unaweza ukamwita mtoto shujaa kutokana na ufahamu wako katika akili na jinsi ambavyo ulivyo. Lakini huwezi duniani eti ukampokee mtu eti kwa sababu tu amevaa medali unasema huu ni ushujaa. Si umeelewa vizuri? Na hii mi Haji namkubali sana. Haji aliwaigi kusema kwamba hakuna mwamba yoyote kwenye nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaweza kuleta kombe zaidi ya Simba. Amesema Haji Sunday Manara, mtu wa Kigoma anajilazimisha kwa watu kwa wewe kuwa Mzalamo.
Kwa hiyo maneno ambayo Haji ameongea yanaanza kutokea.
Yataendelea kutokea mengi haya. Na ndio maana kuna klipu moja aliwaigi kuomba dua, alisema Mwenyezi Mungu tujalie na tuondolee hili balaa. Hawa wakichukua ubingwa hawa tutalala wapi? Hawa wataanza na mimi. Dua zile zinaendelea, Haji Manara dua zake Mungu anaendelea kuzipokea.
Lakini ile ya kukaa kwenye ndege kushika panga, ile ilikuwa inaashiria nini kikawaida?
Ubaguzi. Ubaguzi.
Kina nani ambao wameshika?
Kwa sababu ndege iliyotolewa katoa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia. Ametoa kwa ajili wa Tanzania hususan wanayanga. Lakini kuna tasnia ya habari, ni tasnia ambayo inahitajika kuheshimiwa. Nchi hii mwanahabari ukiwa mkweli juu ya Yanga, Yanga hawakutaki na wanakubagua. Wanachotaka wao Yanga ikiwa nyeusi useme nyeupe. Sasa waandishi wote waliobaguliwa, wale ambao nyeupe wanasema nyeupe na nyeusi wanasema nyeusi. Sio, unaelewa vizuri? Wale ndio wamebaguliwa. Lakini cha ajabu kuna mwandishi wamemchukua kijana, ndio mwandishi anaongoza kuvaa jezi za Simba kwenye mitandao, na ndio mwandishi ambaye aliwekwa wa kwanza katika orodha waandishi kusafirishwa. Hili jambo pia linatufikirisha. Nenda
Shabiki wa Simba wamepanda ndege kwenda kushuhudia mechi ya Yanga.
Nasema hivi, nawezekana yule kijana waliyembeba ndio moja ya sababu ya Yanga kuto kupata mafanikio katika mashindano ya kuchukua ubingwa.
Ina maana kulikuwa kuna mamluki kwenye safari ya Yanga.
Inawezekana. Kama kijana kila siku anakesha kwenye mitandao, anakesha kila siku kuvaa jezi za Simba, anajinasibu kwamba mimi ni Simba, alafu wewe ndio unamweka katika orodha ya wasafirishaji wa kwenda wapi? Algeria wa kwanza kuliko watu wa Yanga wengine. Inatufikirisha. Na niseme tu, siku zote katika maisha angalia sana fadhila isikununue. Fadhila ikikununua mwisho unaendelea kwa nini? Mtumwa. Namwambia yule kijana jirekebishe. Namsubiri arudi, nitakuja kumueleza ukweli. Simuogopi, ni kijana mdogo sana kwenye tasnia ya habari.
Umesema Yanga kukosa kuchukua kombe kwa siku ya jana, huenda wakachukua baada ya miaka 15. Umetolea mfano kwa sababu hata ninyi ilikuwa hivyo. Kwa nini unajaribu kulinganisha nafasi viwango vya Simba na Yanga? Ama kwa nini kama Yanga unaikatia tamaa uweze kuhisi kama mwakani kama wataweza kufanya marekebisho kwenye kikosi chake, huenda hata mwakani wakawa nafasi nzuri?
Kwenye football kuna kitu kinaitwa fluke. Napenda sana kukitumia bahati. Kwa nini nasema hivi? 1935, 2023 Yanga wanacheza fainali, ilikuwa mipango yao zaidi ya miaka 80. Maana yake waliweka target, sisi mwaka 2025 ndo tunacheza. Maana yangu najua kilichopita hapa ni fluke. Sio kaka, unanielewa vizuri? Na ndio maana nasema ili waonekane Yanga kuwa bora, basi waendelee ku make game standard katika hiki ambacho kilichopo. Sisi Simba tumeendelea kuwa bora kwa sababu tumeweka standard kwenye klabu bingwa barani Afrika. Tumecheza robo katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika mara tatu. Tumecheza robo fainali ya shirikisho barani Afrika mara moja. Maana yake nini? Maana yake kuna kitu kile kinaitwa mwendelezo kwenye football. Kwa hiyo Simba tulikuwa na mwendelezo mzuri, na ndio maana leo japokuwa Yanga anakwenda kucheza fainali, amecheza fainali, si ndio? Bado kwenye renki za kafu Simba tunaongoza. Why? Mtu amecheza fainali na mtu amecheza robo. Kwa nini mtu aliocheza robo mara tatu mfululizo anakuwa, si ndio? Anakuwa na link na pointi kubwa kwenye kafu kuliko mtu aliocheza fainali. Maana yake huyu aliocheza fainali kujionea watoto wa mjini amekurupuka.
Hajapangilia.
Sio kaka, unaelewa vizuri? Kwa hiyo bado na mashaka na Yanga, na mashaka na mwendelezo, na ndio maana nikasema inawezekana hiki ambacho alichokifanya kikaja miaka 15 mengine ndiko anaweza kufanya au miaka 20. Brother, 1935 Yanga ndo anacheza fainali 2023. Nini hapa kati kilitokea? Maana yake unataka kuniambia Yanga haijawahi kuwa bora ndio mwaka huu imekuwa bora? Sio kaka, unaelewa vizuri? Hawa hawatakiwi waambiwe, lazima waambiwe ukweli. Huwezi kuniambia Yanga ya sasa ilikuwa bora. Yanga bora ilikuwa ile. Goalkeeper anacheza Munish Dida, fullback anacheza Juma Abdul Jafari, unaikumbuka hiyo? Fullback anacheza yule mtoto wa Kizanzibari yule au Oscar Joshua. Nne anacheza Kevin Yondani, Sentafu Botu Bosu. Nadine Cavaro anasubiri hiyo brother. Six anachukua mtu mmoja anaitwa Mbui Twite, unaikumbuka hiyo? Right wing nambari 7 anaanza yule mtoto Ngasa, wakati huo Msuva anasubiri. Nane Past Master Haruna Niyonzima. Unaikumbuka hiyo Yanga hiyo? Tisa anacheza mtu mmoja Didier Kavumbagu. 10 anatembea mtu mmoja Emmanuel Okwi, Arnold huyo. Hiyo Al Ahly hiyo anatafuta pa kupitia. Unaambia Yanga hii bora kuliko ile. Hii Yanga imekutana na fluke tu mjomba.